Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo, na karibuni sana katika tafakari hii ya maandiko matakatifu. Na leo tutaongozwa na neno kutoka katika Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa 27 hadi wa 33. Yesu na wanafunzi walifika Yerusalemu. Alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, "Ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya?" Yesu akawaambia, "Nitawauliza neno moja, nanyi mnijibu. Kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Ubatizo wa Yohane ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni." Wakasemezana wao kwa wao wakisema, "Kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema, mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliogopa watu, maana watu wote walimuona Yohane kuwa nabii halisi. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, tafakari ya leo ya maandiko matakatifu tunaona katika Injili tuliyoisikia, wakuu wa makuhani, waandishi na wazee wanauliza mamlaka ya Yesu, wanauliza mamlaka ya Mungu. Haya unayoyafanya amekuruhusu nani? Mbona sisi wote tuna vibali? Sisi ni makuhani tunatambulika, tuliwekwa rasmi. Sisi ni waandishi tunajulikana na watu wote. Sisi ni wazee na kote tunatambulika kwa mamlaka yetu. Lakini wewe mbona hautambulikani? Amekupa nani nguvu hii? Ndugu zangu, kama Kristo angekuwa anatenda mambo mabaya, kama Kristo angekuwa anatenda dhambi, mimi na wewe tungeungana na hao waandishi na wakuu wa makuhani kuilaani kazi ya Kristo. Lakini kwa kuwa alikuwa anatenda mema, alikuwa anatenda mambo ya msaada kwa watu, alikuwa anahubiri Injili ya Mungu, nadhani mimi na wewe tunawajibika kuiunga mkono kazi hii alikuwa anaifanya Kristo. Kumbe tutambue katika maisha yetu, utende mema utalaumiwa, utende mabaya utalaumiwa. Kinachotakiwa ni kubaki na msimamo kama Kristo, kubaki kutambua kwamba nalotenda ni jema, unaendelea na jema lile lile kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Lakini pia tujifunze kuona mema ya wenzetu. Tusiangalie tu upande hasi, tuangalie upande chanya. Ukiweka mawazo yako kwenye upande hasi tu, daima utawafikiria wenzako vibaya, daima tutawahukumu wenzetu, daima tutaona wenzetu wanakosea, na daima tutaona kwamba hawafai na inapaswa wauawe. Kumbe tukiwa na mtazamo chanya kwa wenzetu, Mungu atatupa ile neema ya kuona yale mema yanatendwa na wenzetu, na pengine tufaidi mema hayo, na pengine na sisi tujifunze kutenda mema hayo. Kumbe katika somo la leo tujifunze kuona mema ya wenzetu, kufurahia mema ya wenzetu, kupenda mema ya wenzetu na kuunga mkono mema ya wenzetu, ili wao wanapotenda mema hayo, kazi ya Mungu itimie duniani hapa. Lakini pia tujiepushe na upande wa pili, upande mbaya, upande hasi wa kuangalia mabaya ya wenzetu na kutoa hukumu kwao tu bila kuangalia yale mema wanayotenda. Kristo anatuambia, mamlaka yangu mimi hayahojiwi na mtu yoyote, kwa sababu mamlaka yangu mimi ni ya kimungu. Tutambue tunafanya kazi ya Mungu kwa kuishi katika ulimwengu huu. Tunashiriki kazi ya Kristo ya kuleta wokovu kwa watu, na kazi hiyo ina changamoto zake, kazi hiyo ina ugumu wake, kazi hiyo ina alama zake. Sisi katika maisha yetu ya kila siku, maisha yetu ya kiimani, tusikate tamaa, tumfuate Kristo. Na leo Jumamosi tunapomkumbuka Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, mama wa Kristo mwenyewe, yeye mwenyewe atuombee na atusaidie. Yeye aliyepata changamoto, aliyepata mateso makali, akimuona mwanae akiteseka kwa ajili ya Injili ya Mungu, nasi tufuate njia hiyo hiyo ya kuishi kiaminifu katika imani yetu na kuwa watu wema zaidi, ili kwa kuona mema ya wenzetu na sisi tuweze kupata uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari ya leo imeletwa kwenu nami Shemasi Gonzaga Gonza Haule OSB kutoka Abasia Mtakatifu Maurus Hanga Songea, leo nikiwa katika abasia hii ya Roho Mtakatifu Mvimwa Sumbawanga. Tumsifu Yesu Kristo.